Sadakta kabisa. Naam, tuko na mgeni Bwana Wayne Momanyi, karibu sana ndani ya Radio 47.
Asante, nashukuru.
Ndio mara ya kwanza ndani ya bonge la redio hapa, ushawahi kuja ndani ya redio?
Naam, nilikuwa.
So hii mandhari umeizoea?
Bado sijazoea.
Bado hujazoea. Unajua ni vitu vya kileo. Sasa ushaienda studio nyingine kando na Radio 47?
Naam.
Na utaifananishaje na studio hii, ama utasema nini kuhusu studio hii?
Studio iko mbele sana.
Iko mbele.
Mbele sana.
Teknolojia ni vitu za kubonyeza bonyeza na kutomasa tomasa, sio vitu vya kufinya. Unajua hapa kuna kitu tunafinya.
Naam.
Hapa ni kubonyeza ama kutomasa. Kutomasa ni ile, yani mkono ni kama ugusi na unagusa, ndio hapo. Sawa eh?
Naam.
Karibu basi nyumbani.
Nashukuru, asante.
Kwanza utueleze ufupi kuhusu Association of Gaming Operators Kenya kwa faida ya msikilizaji ambaye ndo labda ameanza kutusikiza. Hii Association of Gaming Operators Kenya ni nini hasa na inamuhusu vipi msikilizaji wetu?
Naam, Association of Gaming Operators Kenya ni kikundi ambacho wale betting operators ama betting companies ni members.
Ndio. Ndio.
Naam, na wanachama.
Wanachama ambao ni yani kampuni za uwekezaji.
Naam.
So wameungana pamoja.
Naam.
Na madhumuni ya kuweza kuungana kama hizi kampuni za kamari kwa lugha hiyo, madhumuni ilikuwa nini hasa?
Tuanze kwanza kabisa, AGOK imekuwa kwa muda wa miaka 20 sasa.
Ndio.
Naam, so katika hii industry ya betting ama hii naweza sema tuliweza kuona ni vyema kukuwe na self regulation. Self regulation inamaanisha hakuna industry ile ambayo kila mtu anafanya vile ambavyo.
Anafanya anavyotaka.
Naam, naam.
Aha.
So tunahamasisha wale wengine ambao ni betting companies waweze kuja kwa pamoja ili iwe rahisi kuangalia mwelekeo mmoja.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na faida kwa mwekezaji, manake wengi tu huwa wanawekeza na labda hawaelewi hasa faida kando na kuweza kushinda, ama kuna wengine ambao labda hawaelewi mengi. Why hii responsible gaming? Manake wanasikiza tu kwamba bet responsibly. Hii inamaanisha nini?
Naam, kwa muda sasa tumekuwa tukionekana kama industry ambayo haina, tuseme aje, watu wana bet however they want. Alafu pia huko nje kumekuwa na kampuni mingi ambazo haziko halali.
Ndio.
Naam. So,
Oh, kuna kampuni za uwekezaji ambazo ziko hapa Kenya ambazo hazijaweza kuhalalishwa.
kulikuwa nazo, lakini sasa sisi tunasema kama AGOK, for you to be a member lazima uwe wewe ni kampuni ambayo imepewa ruhusa na idhini na regulator.
Ndio. Naam. Ili uweze kuhudumu.
Naam.
Ningelipenda kwa njia nyepesi uweze kumweleza msikilizaji, ikiwa nina 100, what do you mean by betting responsibly?
Naam.
Nastahili kuweka senti ngapi ili sasa nisije nikawa irresponsible mtu ambaye anaweka senti, anawekeza.
Kwanza kabisa ukiwa na hiyo 100, tunaangalia kwanza umekimu mahitaji yako kwanza. Ni pesa ambayo unahitaji kwa sana ama ni pesa ambayo ni iko tu ya entertainment, si ile yenye ikipotea inaweza kuathiri.
Okay.
Naam.
So kuwekeza inafaa iwe ni senti ambayo ni masalio, isije ikawa ati mimi Arocho labda rent yangu ni shilingi 5,000 na mimi labda na shilingi 10,000.
Naam. Naam.
So naona niwekeze ndio niweze kupata double, nipate 20, sasa ndio hapo ndio nitoe rent yangu. Hapo utasema nini?
Hiyo si responsible. Hiyo si mfano mzuri wa responsible betting.
Ndio.
Naam, hapo inafaa uweze kujipanga kwanza na kulipa rent tu kwanza.
Ndio.
Naam.
So nilipe rent kwanza.
Lipa rent kwanza.
Aha.
Alafu Kile ambacho utabaki nacho, ama tuseme ikuwe ni kitu umepangia, isikuwe ni kitu unaeka ndio upate zaidi uweze kukimu mahitaji mengine. Naam.
So labda kwa lugha ya Kimombo unasema you bet what you are ready to lose.
Yes. Na kwa Kiswahili tunasema unaekelea na kile ambacho unaweza kumudu kupoteza. Naam.
So isije ikawa mimi uwekezaji wangu ninaigeuza kazi sasa iwe ni ndio ajira yangu. Hapo vipi?
Hapo hapana. Betting si a source of income. Ni mahali ambapo unakuja tu kujiburudisha tu. Naam.
Haya, msikilizaji, unasikia tuko naye hapa mgeni Bwana Wayne Momanyi ambaye anahakikisha kwamba atatueleza mengi kuhusu Association of Gaming Operators Kenya. Labda kwa faida ya msikilizaji, ni kampuni zipi ambazo labda ni wanachama wenyu katika hii AGOK? Umesema ni wote, all the operators, ama kuna wengine ambao sio wanachama?
Bado kuna wengine hawajaingia, lakini tuko na market share ya karibu 96% ya betting companies hapa Kenya.
Oh, hapa Kenya.
Naam. Naam.
Labda kwa mfano ni kampuni zipi ambazo zipo katika ni wanachama wenyu wa hii Association of Gaming Operators Kenya?
Sitawataja kwa majina kabisa, lakini wale wote ambao unaona wanafanya biashara zao sahihi, unaweza kuona wakiadvertise, majority ni members wetu.
Ndio. Oh, wengi wao ni wanachama.
Naam. Naam.
Na mtu kampuni inanufaika vipi kuwa mwanachama? Na mimi kama mwekezaji nanufaika vipi kwa kwamba kuna chama ambacho kinawaleta pamoja hawa kampuni hizi za kamari? Tuanze na kampuni inanufaika vipi na masuala kama haya, ama labda pia mnatoka nje ili kuweza kueneza wazo hili, labda tu si kwa redio, labda mkatoka mkaenda kule mashinani, mshawahi fika ili kuweza kuhamasisha jamaa kule mashinani kuhusu haya ambayo unatueleza?
Naam, tumeweza kukusanyika kwa pamoja na kwa msaada pia kutoka kwa regulator ambaye kwa kitambo alikuwa anaitwa BCLB, sahii anaitwa GRA.
Ndio. GRA hiyo inamaanisha nini?
GRA kwa kirefu ni Gambling Regulatory Authority,
Oh, ilibadili jina from betting
Licensing and Control Board to GRA ambayo ni Gambling Regulatory Authority.
Authority.
Naam, naam.
Bado ni mwenyekiti ni ule mwanadada, ule bishop.
Naam, la, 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 la.
Oh, sahii kuna regulator na mwenyekiti mpya.
Naam.
Oh, mwanadada alimaliza hatamu yake, amelikuwaje ule bishop alikuwa aitwa Bishop
Yeah, naam, Jen.
Jen.
Yeah.
Ah, sio bado sio mwenyekiti kwa sasa.
Si, naam.
So kuna mwenyekiti mpya. Mmetembea wapi na wapi kueneza hii masuala ya AGOK?
Tumetembea huku nje tukisaidiana, kama uliyemtaja aliyekuwa chairlady aliweza kutusaidia katika launch ya campaign ambayo tunaita Chukua Control.
Ndio. Naam.
Hii Chukua Control campaign ni ya kuleta awareness ama kujulisha jamii umuhimu wa kuweza ku bet responsibly.
Ndio.
Naam, so tuliweza kufanya launch pale Mukuru, ambapo GRA waliweza kutusaidia, ambao kitambo ilikuwa inaitwa BCLB, waliweza kutusaidia kupanga, kumobilize resources, machief, hizo local communities.
Ndio.
Tumekuwa na workshops mbalimbali baada ya hapo pia. Naam.
Oh, so mnazidi kuieneza
Naam.
ujumbe kutoka AGOK. Msikilizaji, tuko naye hapa Wayne Momanyi, na kama uko na swali, pendekezo ama wazo, wakati wako ndio huu. Nambari ni ile ile 0793 047047 au 0783 047047. Nisome harafa moja mbili hapa kutoka kwenye X. Jamaa anasema hapa kupitia mtandao wa X wa Radio 47, yani Radio 47_Kenya. Asante sana, anajiita Otiato Otiato. Anasema asante sana Rocho, angalau sasa tunaelewa namna the safe way of betting. Anasema anasikiza. Mwingine anasema hapa listening to you from Norway. Thank you very much. Hapa betting iko juu kwa upande wa taxes.
Nadhani anaongea kuhusu taxes.
Naam.
Nadhani Norway kule taxes ama barabara Ulaya, nimeona tu kwamba hapa kwetu huwa ni 20% ama nini?
Kuna kile kiwango ambacho GRA ime recommend.
Ndio.
Kwa sasa kiko juu kidogo compared to any other industry, lakini ni tutasema ni part of doing business in Kenya.
Ndio. Yes. Ni biashara hiyo.
Ni biashara.
Maanake Norway naonaga ukishinda unatozwa, serikali na kutoza riba ya juu.
Naam.
Hello Radio 47. Jamaa anasema mambo vipi, nawapata, asante sana kwa kuweza kutuletea mgeni, angalau sasa tunaelewa mengi kuhusu uwekezaji. 0793047047 au 0783047047. Sema nasi. Hello Radio 47.
Hello Radio 47.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo na unaongea na Bonventure kutoka Vihiga County. Mimi nataka niulize mgeni wetu
Naam.
ya kwamba kuna mambo yetu ambayo yamewekwa ili kuzuia yaani mtu asiweze kuwekeza sana, ama anaweza muadvise aje mtu mwenye anataka kuweka hapo kitega uchumi aweke betting kama kitega uchumi, inawezekana?
Okay, yani ni vigezo vipi ambavyo pia wanaweka kama hii chama kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mtu asije akabet sana ikawa ni kama addiction, eh?
Akabet waweze kumpata warning, ukibet sana hivi inaenda hivi na hivi.
Okay, asante sana na zidi kusikiza na swali nzuri hilo.
Nimeshukuru.
Yani vigezo ambavyo vinaweza wekwa wakati mtu labda anazidi kiwango. 0793047047 au 0783047047. Jamaa anasema hapa kupitia Instagram, yani radio 47_Kenya, anasema Arocho nawapata, hebu muulize hapa Kenya kando wamefika Kakamega, wamefika Kisumu, sijui kama mmefika huko. Jacob akiwa anatusikiza ameuliza sijui kama mshawahi fika Kakamega angalau kwenda kueneza ama inakuwa vipi?
Bado iko katika mipangilio yetu ya huu mwaka.
Ndio.
So far tumefanya mwezi mmoja wa campaign.
Naam.
Naam.
So bado ni mapangilio ambayo yanapangwa tu inakuja.
Naam.
0793 047 047. Hello Radio 47.
Halo, Radio 47.
Hapa ndipo.
Unaongea na Daniel Majani nikiwa Kimana Loitoto.
Karibu sana.
Sasa nilikuwa nataka niulize wanachunguzaje kujua kuhakikisha kwamba watu ambao ni chini ya miaka 18 hawajabeti?
Okay, asante sana, swali nzuri. Nadhani sasa anaongea kuhusu ile age limit, watu zaidi ya 18, miaka 18 na zaidi ndio wanaruhusiwa kuweza kuwekeza. Chukua simu nyingine hapa kabla niweze kupata vidokezo. Hello Radio 47.
Have received a reverse.
Ai jamani, jamani. Ai. We ni mwekezaji na tena bado hiyo itakuwa ngumu jamani. We kama we ni mwekezaji ni mtu ambaye unajielewa. Hello Radio 47.
You have received a reverse.
Hey. Hey, hey. Momanyi.
Naam.
Inaonekana haya, niangalie mwingine hapa ambaye anauliza maswali. Hello Radio 47. Hello. Hello.
Hello.
Sema nasi.
Habari yako?
Salama sana, mimi naitwa Arocho na hii ni Radio 47. Wewe waitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Franco kutoka Ishkondi, Kakamega County.
Karibu sana Franco. Karibu sana.
Na nilikuwa nauliza
Naam.
hii iko kwa programu ya huyo mtu, lakini nauliza hii programu ya nini ya 440 440.
Wacha tukae kwa mada ya mgeni, manake mgeni kwa sasa yuko wani. Tumalizane na mgeni alafu baadaye tutakuwa tunauliza maswali ambayo ni kando na mada. Hello Radio 47. Hello. Na Momanyi, nadhani wengi tu ule ameuliza kuhusu age, sijui hapo mnashughulika vipi?
Kwanza kabisa tutaanza na ule wa vigezo ambavyo tumeweka kama AGOK kuweza
Ndio.
Mtu asiweze kupitisha kile kiwango ambacho ana aspire kubet nayo.
Ndio.
So nitasema kuna kupitia teknolojia kuna mambo mawili matatu ambayo tumeweza kuimplement.
Aha.
Kuna feature moja ambayo inaitwa self exclusion.
Ndio.
Ukiona ni kama hii betting inakulemea ama gambling in general inakulemea, unaweza ingia kwenye app.
Ndio.
Kila mwanachama wetu katika app ambazo ziko nje pale nje ziko na tool ambayo inaitwa self exclusion.
Naam. Ndio.
So self exclusion inamaanisha leo nikitaka sisikii kucheza kwa muda fulani, naweza ingia hapo nikaselect muda huu ambao naweza taka kuchukua break.
Naam. Okay.
Na wewe mwenyewe unajiekea.
So wewe mwenyewe unajiwekea. Naam, Bwana Momanyi, ulikuwa unatufahamisha kuhusu hapa masuala ya umri. Hii mnaipangilia vipi?
Kwanza kabisa, wakati mtu anaregister katika kampuni za betting, ni sheria ya kwamba uwe na umri wa miaka 18 na zaidi.
Naam. Ndio.
Alafu pia kuna zile documents ambazo tunatumia kuangalia kama umefikisha umri ili uweze kuregister.
Ndio.
Ya pili ni kuwa tunaweza kuwahimiza wazazi waweze kuweka data zao, especially tuseme ID details ama SIM cards ambazo hawatumii mbali kidogo na watoto.
Ndio.
Na ya tatu tumeweza kuingia katika no.
Hebu fafanua hapo kwa kuweka ID kando. Kwa nini?
Saa zingine unapata mtoto ameregister na haifai.
Aha.
Naam. So data ambayo si mzuri kwa mtoto haifai kuwa
Asiifikie.
Naam.
Aha.
Naam.
Okay. Haya. Nadhani sasa jamaa wako sawa. Labda tachukua simu nyingine moja kabla ya kuweza kukuachilia. Tuko naye Bwana Wayne Momanyi ambaye anatoka katika Association of Gaming Operators Kenya, yani AGOK, na hii leo basi amefika ili kutueleza mengi kuhusu uwekezaji, yani safe betting. Uliita take ngoa, take control.
Take a break.
Kuna ile hebu fafanua hapo kidogo hapo kwa take control.
Oh. Okay. Kuchukua control tunamaanisha wewe kwanza uweze kujipanga na zile amount ambazo unafikiria utacheza nazo.
Ndio.
So kwa mfano tulianza na kusema unaangalia mahitaji yako kwanza kama umeweza ku meet hizo needs zenye unafaa ulipie.
Ndio.
Alafu yale ambayo yamesalia ama tuseme yale ambayo umepangia ndio ambayo unaweza kucheza nayo. Naam.
Haya, asante sana Bwana Wayne Momanyi, ama labda una lingine ambalo ungependa kueleza msikilizaji ambaye anatusikiza hasa kuhusu ujumbe ambao uko nao kutoka AGOK?
Tungependa kusisitiza ya kwamba ukiingia katika gambling ni for entertainment, ni for fun. Usiingie na expectations za hapa ndio income yangu itakuwa ikitoka kila mwezi na maneno kama hayo. Naam.
Asante sana kwa kuweza kutembelea studio za Radio 47 na kutuletea ujumbe kutoka AGOK kuhusu masuala ya uwekezaji. Maanake wengi wamekuwa wakiuliza maswali hapa, na ndio maana tuliona itakuwa sawa kwamba wewe ufike hapa uweze kutujibu maswali, na nimefurahia kwamba umeweza kuyajibu maswali hayo kwa njia inayostahili. Shukran. Na wakati mnapoenda kwenye roadshow, mnatafuta tafuta, mnatuambia jamani, Arocho tutakuwa mahali fulani, labda hata sisi tunaweza fika tukawasaidia kueneza ujumbe.
Naam.
Asante.